Poa poa.
Bwana, kwanza pole kwa kipigo hii leo.
Asante.
Unadhani Yanga ilikuwa sehemu gani?
Tulipata nafasi hatukuzitumia vizuri, na unavyojua mpira makosa mwenzako anatumia, unaona eh? Hivyo tulitengeneza nafasi nyingi sana, nafasi nyingi sana zaidi ya 5 au 6, unaona, zote haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo niwaase tu mashabiki wenzangu au wote kwa timu kwa ujumla kwamba tumpe kocha muda, unaona eh? Hii game sio kana kwamba basi ndo tumeenda kufeli, tumefeli kabisa. Huko tukienda Nigeria tutawini kwa sababu tumeshagundua makosa yetu yalikuwa wapi. Big match hii ni big match ya pili. Ya kwanza tulicheza na hawa ndugu zetu tulizocheza Mwananchi Zanaco, na ya pili ndo hii, ndo big match. Kwa hiyo kifupi muunganiko ulikuwa bado sio mzuri sana, lakini niombe hamasa kwa mashabiki na pia na wapenzi wa Yanga Afrika. Tutulie, tumpe kocha muda, ataenda kufanya kitu kizuri. Ndio maana ulikuwa unaona anafanya sabu ambazo ndani yake kuna kitu ambacho kinaenda kubadilisha. Yaani
Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanajaribu kukompea kati ya Tuisila Kisinda ambaye ametimka Yanga na Jesus Moloko.
ndio.
Kwa upande wako wewe unamzungumziaje Moloko katika mechi ya leo?
Moloko ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana. Ukimzungumzia Tuisila Kisinda ana uchezaji wake na Moloko pia ana uchezaji wake. Moloko anapokea mpira, ana dribble vizuri, ana umiliki na anatoa pasi kwa uhakika. Sawa. Na pia Tuisila Kisinda naye alikuwa anapokea mpira ila spidi tu ndio imetofautiana kidogo, lakini hawa ni wachezaji wazuri ambao wanacheza namba inayofanana. Hatujapoteza kitu kwa Tuisila Kisinda na Jesus Moloko ni the same.
Unadhani kwa kiwango hiki cha Yanga kitampa jeuli kweli msemaji wenu wa timu?
Kumpa jeuri sio tu msemaji wa timu, hata mimi mwenyewe. Ndio maana unaona bado nimevaa jezi hii, sitoweza kuivua wala sitoweza kusaliti, kwa sababu mpira sisi tunajua mpira una mambo mengi ndani ya uwanja. Moja, mwalimu anaweza akafanya sabu ambazo zinaeleweka na pia anaweza akaangalia makosa. Kwa upande mwingine makocha wako aina ya tatu, kuna kocha wa makipa na pia kuna kocha wa viungo na kuna kocha mkuu. Kwa hiyo tumeshaangalia kwenye upande mwingine inawezekana wachezaji pumzi ilikata, kuna mwingine hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameenda kufanyika na kocha anaweza kujua wapi anaenda kutengeneza na atafaitisha kitu kitakuwa kizuri na tutaenda sana.
Khalid Aucho, Mayele, nikimzungumzia pia fullback namba 2 Juma Shabani wamekosekana leo. Unadhani ndio sababu pekee ambayo imesababisha Yanga ifungwe?
Sisi awali nitangulia kusema sisi tuna kikosi kipana. Khalid Aucho ni midfield nzuri, lakini katikati pale tuna Zawadi Mauya, tuna Mkoko na pia ukiangalia hata Faisali ni midfield nzuri. Pamoja na hilo tunaweza tukasema kwamba tumefeli kwa sababu zilikuwa plani za ticha kuwasogeza wale ili tuweze kushinda. Pamoja na hilo lakini ticha anapopewa wachezaji wale ambao wanatakiwa watumike, basi tumuunge mkono kwa sababu ipo mistake ambayo imeenda kufanyika na itarekebishwa, wote watarudi imani.
Unamzungumziaje Faisal Salum hii leo?
Faisali naweza nikasema kwa sababu mpira ni performance fulani ambayo huwa inaenda inabadilika. Ndio unaweza kusema leo haja perform vizuri, lakini dimba pale kalishika vizuri, sawa, kutokana na uchezaji wa timu ya upande wa pili. Unajua tunapozungumzia timu yetu tuangalie hata upande wa pili. Wale jamaa wametuwini kitu kimoja tu, wameshikamana, wana organization nzuri, sawa, wamekaa kwa muda mrefu. Hivyo basi pale dimba halikupotea sana, lakini kwa mjumuiko wa Faisali kafanya kitu kile ambacho alitakiwa kufanya. Faisali alikuwa anacheza namba 10, pia anarudi anacheza namba 8, pia anarudi mpaka namba 6. Hivyo huwezi kuweka target kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kama uliona kwamba alikuwa anasogea anapanda mpaka kwa Jesus Moloko, anapiga mashuti, sawa, lakini ni mchezaji ambaye anatakiwa astiki katika namba 10 na anarudi kama kiungo. Hivyo basi performance ya Faisali sio mbaya kutokana na timu jinsi ilivyocheza, ndio mchezaji anaweza kuonekana kwa namna hiyo.
Kitu gani kiongezeke kwa mwalimu Nabi kuelekea mchezo ujao dhidi ya Rivers United nchini Nigeria?
Kocha kwanza ameshaona kwamba amwanzishe nani na nani atoke sabu. Ameshaona nguvu ya wachezaji na kambi itakavyokaa kwa muda mrefu kidogo kwa sasa hivi, basi ameshagundua makosa. Hii mechi dakika 90 sio tu kwa kuwin game, bali alikuwa anaangalia hata makosa, tuende tufanyie nini, tuweke nini ili tuweze kuongeza morali kwa wachezaji na pia tuweze kurecover pale sehemu ambazo tulikuwa tunakosea. Kwa upande wa Nabi tumpe muda tu, ni kocha mzuri na anajua wapi anaenda kuchezesha na wapi atafaitisha atakaa vizuri.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini mara ya mwisho?
Ndio. Tumpe kocha tu muda. Tumpe kocha muda. Hii ni timu ya kwetu, tumeipenda sisi wenyewe. Mambo ya ufundi ni vitu vingine ambavyo vinahusisha bechi la ufundi na kocha pia, lakini kwa sisi mashabiki tusife moyo, tuna timu nzuri, the best team in East Africa kabisa. Hakuna timu ambayo ni nzuri kwa Afrika kama ya kwetu, ijapokuwa wachezaji waliosajiliwa ni wengi wapya, Sawa, hivyo wanahitaji muunganiko mzuri ili waweze kucheza vizuri. Kwa hiyo tumpe kocha muda na benchi la ufundi kwa ujumla watatuletea timu nzuri. Performance ya kila mmoja mmoja, hata ukienda ku Google sasa hivi ni kubwa, na hawa ni professional player. Ukianza kumgusa mmoja mmoja ni kubwa. Kwa hiyo game hii haiwezi ikachambua kwamba tuna kikosi kibaya. No, tuje uwanjani na tuendelee kuisupport timu yetu.
Asante sana.
Asante sana. Akafanya sabu ambazo zinaeleweka na pia anaweza akaangalia makosa. Kwa upande mwingine makocha wako aina ya tatu, kuna kocha wa makipa na pia kuna kocha wa viungo na kuna kocha mkuu. Kwa hiyo tumeshaangalia kwenye upande mwingine inawezekana wachezaji pumzi ilikata, kuna mwingine hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameenda kufanyika na kocha anaweza kujua wapi anaenda kutengeneza na atafaitisha kitu kitakuwa kizuri na tutaenda sana.
Khalid Aucho, Mayele, nikimzungumzia pia fullback namba 2 Juma Shabani wamekosekana leo. Nadhani ndio sababu pekee ambayo imesababisha Yanga ifungwe.
Sisi awali nitangulia kusema sisi tuna kikosi kipana. Khalid Aucho ni midfield nzuri, lakini katikati pale tuna Zawadi Mauya, tuna Mkoko na pia ukiangalia hata Faisali ni midfield nzuri. Pamoja na hilo tunaweza tukasema kwamba tumefeli kwa sababu zilikuwa plani za ticha kuwasogeza wale ili tuweze kushinda. Pamoja na hilo lakini ticha anapopewa wachezaji wale ambao wanatakiwa watumike, basi tumuunge mkono kwa sababu ipo mistake ambayo imeenda kufanyika na itarekebishwa, wote watarudi imani.
Unamzungumziaje Faisal Salum hii leo?
Faisal naweza nikasema kwa sababu mpira ni performance fulani ambayo huwa inaenda inabadilika. Ndio unaweza kusema leo haja perform vizuri, lakini dimba pale kalishika vizuri, sawa, kutokana na uchezaji wa timu ya upande wa pili. Unajua tunapozungumzia timu yetu tuangalie hata upande wa pili. Wale jamaa wametuwini kitu kimoja tu, wameshikamana, wana organization nzuri, sawa, wamekaa kwa muda mrefu. Hivyo basi pale dimba halikupotea sana, lakini kwa mjumuiko wa Faisali kafanya kitu kile ambacho alitakiwa kufanya. Faisali alikuwa anacheza namba 10, pia anarudi anacheza namba 8, pia anarudi mpaka namba 6. Hivyo huwezi kuweka target kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kama uliona kwamba alikuwa anasogea anapanda mpaka kwa Jesus Moloko, anapiga mashuti, sawa, lakini ni mchezaji ambaye anatakiwa astiki katika namba 10 na anarudi kama kiungo. Hivyo basi performance ya Faisali sio mbaya kutokana na timu jinsi ilivyocheza, ndio mchezaji anaweza kuonekana kwa namna hiyo.
Kitu gani kiongezeke kwa mwalimu Nabi kuelekea mchezo ujao dhidi ya Rivers United nchini Nigeria?
Kocha kwanza ameshaona kwamba amwanzishe nani na nani atoke sabu. Ameshaona nguvu ya wachezaji na kambi itakavyokaa kwa muda mrefu kidogo kwa sasa hivi, basi ameshagundua makosa. Hii mechi dakika 90 sio tu kwa kuwin game, bali alikuwa anaangalia hata makosa, tuende tufanyie nini, tuweke nini ili tuweze kuongeza morali kwa wachezaji na pia tuweze kurecover pale sehemu ambazo tulikuwa tunakosea. Kwa upande wa Nabi tumpe muda tu, ni kocha mzuri na anajua wapi anaenda kuchezesha na wapi atafaitisha atakaa vizuri.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini mara ya mwisho?
Ndio. Tumpe kocha tu muda. Tumpe kocha muda. Hii ni timu ya kwetu, tumeipenda sisi wenyewe. Mambo ya ufundi ni vitu vingine ambavyo vinahusisha benchi la ufundi na kocha pia, lakini kwa sisi mashabiki tusife moyo, tuna timu nzuri, the best team in East Africa kabisa. Hakuna timu ambayo ni nzuri kwa